Misukosuko na kwenye mateso, tayari kanisa likapewa masharti ambayo hata leo na sisi tunaendelea nayo hayo masharti ya tarehe 20 na ngapi? 25. 25 kibiblia hauwezi kuiona. Labda Dokta, Askofu Dokta. 25 kwenye Biblia ya kutoka haipo. Nisaidie. Askofu wetu anasema 25 kibiblia haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemuuliza daktari kwa sababu yeye amesoma zaidi yangu, na yeye anasema kwamba haipo hiyo tarehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikupe maneno machache hapa ni kwa nini tunaisherehekea hii sikukuu hii tarehe 25. Ni tarehe iliyozinduliwa na mfalme kuwa sherehe, ikapitishwa na dola la Kirumi. Haleluya. Hii tarehe 25, hii tarehe ikapitishwa moja kwa moja, itakuwa ni sherehe ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amen. Ilipopitishwa tayari ikaanza kusherekewa. Kwa sisi tunasherehekea tarehe ambayo tayari ilipitishwa, lakini kibiblia haijaandikwa. Ili mradi tu ni tarehe, ili mradi tu ni tarehe, watu wote, Wakristo wote wakaungana nayo hiyo tarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna Wakristo wengine wanasema kwamba kwa nini hiyo tunasherehekea tarehe 25, inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Haleluya. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Yesu alikuja kujibu maswali haya. Kuzaliwa kwake ilikuwa ni sehemu ya kujibu maswali haya. Yesu anasema wale wanaoniabudu katika roho na kweli, hao huniabudu katika roho na kweli. Sema amen. Kwa tunaposherehekea tarehe 25 tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, tunafanyika Wakristo waliomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu tunaadhimisha siku hii tukiwa katika roho na kweli, tukimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo hii tarehe inaungana ibada zetu ambazo tunazifanya katika roho na kweli. Roho Mtakatifu anathibitisha ibada zetu. Ibada hizo zinafanyika kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na ndio maana unapaswa unapokuwepo ibadani katika tarehe kama hii ufanye ibada yenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Usifanye maigizo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo katika hali ya kufurahia, uwepo katika hali ya kushangilia, uwepo katika hali ya kumtafuta Mungu, uwepo katika hali ya kumuona Roho Mtakatifu, uwepo katika hali ya kumtafakari Yesu namna alivyoweza kuzaliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile 22 hadi 24 utapata habari hizo. Utapata habari hizo. Mungu wetu asifiwe sana. Naendelea kubarikiwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe usifurahi tu tarehe 25 tu ukashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Najua umeandaa mambo yako nyumbani vizuri na nini, lakini pia unahitaji uweke maandalizi vizuri ukiwa ibadani, kama waimbaji walivyosema kwamba ufungue moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako, azaliwe upya ndani yako. Huyu ni Yesu wa pekee sana ambaye kila mwaka anazaliwa. Haleluya, haleluya! Wewe mwanadamu ulishazaliwa, haipo kusema kwamba kila mwaka utakuwa unafanya sherehe. Haleluya! Ni wachache sana wanaoweza kufanya sherehe za namna hizi, lakini sherehe kama hii haipo. Sherehe hii ni ya Yesu mwenyewe Kristo. Haleluya! Wewe unahitaji Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, azaliwe ndani ya huduma yako, azaliwe ndani ya ndoa yako, azaliwe ndani ya familia yako, azaliwe ndani ya kanisa lako, azaliwe ndani ya biashara yako, azaliwe ndani ya mifugo yako, azaliwe ndani ya akili yako. Unapofika mwaka mwingine uwe mtu mpya kabisa. Yesu akae ndani yako mzima mzima. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huyu bwana amekuwa mpya sasa. Haleluya. Mchungaji wako aanze kuona ni mtu mpya, Mkristo mpya mwenye viwango. Mchungaji aanze kuona kwamba wewe sasa unafaa kufanya kazi ya Mungu. Mchungaji wako aanze kuona sasa ulikuwa ni mtu unachelewa ibadani, aanze kuona unawahi ibadani. Haleluya. Mchungaji wako alikuwa anakuona ukifika ibadani wewe unakuwa ni bosi, aanze kuona unajisaki kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo akizaliwa ndani ya moyo wa Mkristo, Kristo anabadilika. Amen.
Amina.
Nani asiyependa mtoto akue? Ainue mkono. Asikue. Nani anapenda mtoto wake asikue? Ainue mkono. Nani anapenda mtoto wake akue? Wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wetu wa mbinguni anapenda watoto wa kiroho wanayekuwa, sio wanaendelea kuwa chini. Amen. Wanayekuwa katika viwango kila itwapo leo.
Leo.
Sikia nikwambie, maisha ya Mkristo ni maisha ambayo yanahitaji yawe na viwango, sio pale pale, yaendelee kukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata mimi mchungaji, maisha yangu ya uchungaji yaendelee kukua. Siku moja nikamwambia kanisa kwamba inafikia hatua unasema kwamba huyu ni mchungaji wangu, mbona hakuwa hivi? Eti mchungaji anabadilika na kupata mafunuo mengi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nahitaji Yesu azaliwe ndani ya moyo wangu. 2026 washirika wangu wanione katika viwango vya viwango vya juu.
Juu.
Haleluya. Haleluya. 2026, 2000 ndiyo mwaka wa likizo. Yesu anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Maana yake askofu na mama askofu wawe viwango vya juu. Haleluya. Kanisa liwe na viwango vya juu. Wote tunahitaji Yesu atawale ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Fungu ni vingi, unaweza kuandika kitabu cha Luka 2:1 hadi 7, Mathayo 2:11. Unaweza kupata habari, waimbaji wamesema kwamba walitoa zawadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya Yesu kuzaliwa. Lakini unaweza kuandika kitabu cha Isaya 7:14. Inawezekana sisome vitabu hivi, lakini viandike, vitakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu alizaliwa Bethlehemu. Haleluya. Ili atimize unabii wa Mika. Mika 5 mstari wa 2. Yesu wakati anazaliwa alitimiza unabii wa Mika. Sema amen.
Amen.
Bethlehemu ilikuwa karibu na Nazareti kaskazini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme wa Wayahudi ilikuwa ni tishio. Ilikuwa ni tishio sana. Mfalme wa Wayahudi alikuwa ni Yesu. Yesu huyu tunayemwabudu leo. Yesu tunayesherehekea kuzaliwa kwake. Yesu huyu ambaye walokole wote dunia nzima wamekusanyika imani mwa Bwana wakimtukuza yeye, wakifanya ibada katika roho na kweli. Nilisema jana kwamba hata rais wetu anajua kuna Watanzania leo wameketi makanisani wanamtukuza Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kuna amani, na ndio maana kuna furaha, na ndio maana uko mahali hapa ni kwa sababu ya tarehe hii Yesu amezaliwa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linazungumza. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mfalme wa Wayahudi alipozaliwa ilikuwa ni tishio kwa mfalme Herode. Aliposikia kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa, aliweweseka, akahangaika sana, kama waimbaji walivyoweza kutuimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia nikwambie, mfalme wa Wayahudi Yesu Kristo akizaliwa ndani ya moyo wako, mapepo yanatetemeka, majini yanatetemeka, haleluya, magonjwa yanatetemeka, haleluya, kila kitu kibaya kinatetemeka, kwani mfalme Yesu amezaliwa. Haleluya.
Ndani mwako popote unapopita, kila kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu utakiona kinahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakiona kinatetemeka kwa sababu kuna mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Herode alionyesha hisia yake ya kukasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua mtu yeyote ambaye hana Yesu huwa anaonyesha hisia yake ya kukasirika. Unajua nikwambie, kukasirika anakuwa ni Mkristo wa kukasirika. Ni namna ambavyo anakuwa hana Yesu. Lakini mtu aliye na Yesu hawezi kuonyesha hisia yake ya kukasirika, ataonyesha hisia yake ya kufurahi. Herode alikasirika, maana alijua tayari huyu aliyezaliwa ni mkubwa zaidi yake, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukaandika Yeremia 31:15 na Mathayo 2:16 hadi 18. Kwa waandishi mnaendelea, mnaweza mkaandika, mtaendelea kujisomea, maana haya ni maneno ya Mungu tunahubiriwa kila siku, tunafahamu, lakini utaendelea kuyasoma katika hali ya upya. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Hasira ya Herode ilisababisha kuwaua watoto wachanga, malengo aweze kumfanikisha Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na Mungu ndani mwake, Yesu hakuweza kufanikiwa kuuliwa, maana malaika alimhamisha kumpeleka sehemu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akiwemo ndani mwako, hayupo wa kuweza kuua huduma yako, hayupo wa kuweza kuua familia yako, hayupo kuweza kuharibu uchumi wako, hayupo kuweza kuharibu kazi yako. Haleluya! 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 Yesu ameharibishwa. Herode hakuweza kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, ukiwa na Yesu ndani mwako, huyu Yesu anafanya kazi kubwa katika maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hayupo mtu wa kuweza kusema kwamba kanisa hili litaisha. Hayupo. Ukiwa na Yesu hayupo.
Amen.
Amen. Amen. Kanisa linafananishwa kama mgodi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kanisa halifai. Ili kanisa life ni hadi wale watu wafe. Uone jinsi ilivyo mambo ya Mungu. Wale wafe. Simaanishi kwamba eti wafe wazima, samahani. Yaani wafe kiroho. Amen.
Amen.
Waseme kwamba jamani, hili kanisa tunaamua kufanya nini? Kuliacha. Kanisa linaweza kufanya nini? Likafa. Amen. Lakini Yesu akiwamo ndani yao, kanisa lifanye nini?
Halifi.
Halifi hata siku hata hii.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Halifi. Amen. Mtu mchungaji mmoja akakasirika. Kana anaelekeza washirika, sasa tufanye hivi. Yaani washirika hawaeleweki kabisa. Mchungaji anaelekeza kama tufanye hivi hamna. Tufanye hivi hamna. Tufanye hivi hamna. Yaani mashirika hayaeleweki. Amen. Unajua kuna washirika. Yaani kuna ukisikia mtu anasema kama mashirika, neno mashirika maana yake tayari ameshaanza kuyaona haya hayafai. Amen. Lakini washirika, neno washirika inafaa. Kusema mashirika. Yaani amesema mashirika, maana yake tayari amesema kama haya ni hatari. Sasa ilikuwa ni mashirika, sio washirika. Kaenda nayo, kaenda nayo, kaenda nayo. Siku moja kwa sababu ana Yesu ndani mwake, akaamka pufu. Kaka kufuli. Kaka kufuli. Kanisa hili kwa muda huu aliendelee. Kwa naye stahili kwenda kusali pengine aende. Haleluya.
Amen.
Sasa mchungaji amefunga kanisa. Amefunga kanisa. Sasa yale mashirika sasa yale maana yalikuwa hayana nguvu ya Mungu, yakaanza kufanya nini?
Samba.
Yakaanza kusambaa, yakaanza kusambaa, yakaanza kusambaa, kaenda mitaani huko, mitaani huko, mitaani huko. Mchungaji alipoona kwamba wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu watu wamezoea, akaja akafungua, akafungua, akapiga magoti, akaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoomba Mungu, washirika wakaja. Yale mashirika shawe, washirika wakaja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.